Mchungaji Chediel Lwiza, msaidizi wa askofu KKKT, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Tunamshukuru Mungu kwa kufikia mwisho wa mwaka huu wa mwaka 2020 na sasa tunaanza mwaka mwingine tena wa 2021. Tunamshukuru Mungu. Katika haya yote sisi tumeongozwa na neno kutoka Zaburi ya 124 ule mstari wa kwanza. Ina mistari 8 lakini tutatumia ule mstari wa kwanza. Anasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Mwaka huu wa 2020 tumeona mambo mengi yamepita. Tumepita kwenye chaguzi za serikali za mitaa, tumepita kwenye chaguzi kuu, kumekuwa na tishio kubwa mno la ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19, ambapo kwa sisi Tanzania tunamshukuru Mungu kwa kuwa neema yake ipo juu yetu, lakini tumesikia hizo habari ya kwamba kwa nchi za Ulaya imeingia kwenye hatua ya pili ambayo wanasema ni kubwa zaidi. Pamoja na hayo, tumepita kwenye changamoto nyingine nyingi, lakini katika hayo yote Bwana amekuwa upande wetu. Sisi kama kuna la kujivunia na la kumshukuru ni kwa sababu Mungu amekuwa upande wetu. Katika hayo yote, sio kwa sababu tuna nguvu sana, tuna uwezo sana, tunafahamika sana, au sisi ni wa kipekee au wa tofauti kabisa na watu wengine wote. Hapana, ni Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Tuna neno la kusema kwa kuwa Mungu amekuwa katika taifa letu, Mungu kwenye familia yetu, Mungu kwenye maisha yetu, Mungu kwenye nchi yetu. Tuna neno la kusema ya kwamba hajatuacha na ametushindia. Na tunaomba mwaka huu wa 2021 hiyo neema ya Mungu iendelee kuwa juu ya nchi yetu, kwenye viongozi wetu wa serikali, kwenye viongozi wa asasi mbalimbali, taasisi mbalimbali, kwenye maisha yetu ya kawaida, kuanzia wakulima, wafugaji, wavivu, wavuvi, wafanyabiashara, watu wenye viwanda, walioajiriwa na kujiajiri kwenye sekta binafsi na sekta iliyo rasmi, serikalini, kokote pale ambapo kuna mtu yoyote, basi tunaomba hiyo neema ya Mungu iendelee kuwa pamoja naye. Na mimi niwaombe wapendwa ndugu wa Tanzania, kwanza tufanye kazi kwa bidii na kwa uaminifu. Pili, tuwe waaminifu kwa nchi yetu. Tuwe waaminifu kabisa kutoka ndani ya mioyo yetu kwamba sisi ni waaminifu kwa nchi yetu. Waaminifu kwa maneno na waaminifu kwa vitendo. Tatu, tuwe wazalendo. Wazalendo si wa kujifanyisha, lakini ule uzalendo unaomaanisha kabisa kwamba mimi ni mzalendo, mimi ni Mtanzania. Kujivunia kwamba nina kitu cha kufanya kwa ajili yangu, nina mchango wa kutoa kwenye nchi yangu ya Tanzania, nina kitu cha kufanya. Mungu ametuumba akatupa uwezo. Kila mtu ana uwezo. Kila mtu ambaye Mungu amempa uwezo amempa kitu cha kufanya kwa ajili ya nchi yake. Kwa hiyo kila Mtanzania ana kitu kizuri cha kufanya kwa ajili ya nchi yake. Tudumishe uzalendo wetu hapa Tanzania ili iwe nchi ya mfano. Lakini la nne, niwaombe sana tutunze mazingira. Tunaishi kwa sababu tuna mazingira. Tukimaliza hayo hakuna mahali pengine pa kuishi. Mazingira ni vitu vyote kwa ujumla vinavyomzunguka mwanadamu. Kwa hiyo tusiharibu uumbaji, tuutunze, tujue kabisa katika hayo sisi tunaishi. Niwaombe wale wote ambao ni wasimamizi. Kuna baraza la udhibiti wa mazingira NEMC, lakini tusiliachie lenyewe. Kila mmoja ajione kwamba ana wajibu wa kulinda mazingira. La tano, ninawaomba sana tuitunze amani. Amani ni tunda la haki. Haki ionekane katika nchi. Na tunamshukuru Mungu tangu tumepata uhuru mpaka sasa. Sisi sio wakamilifu sana, lakini bado tunaona nchi yetu iko vizuri. Tutunze amani, tusiichezee. Amani ikiondoka, ikitoweka, hakuna cha baba mkubwa wala baba mdogo, hakuna cha kaka wala cha dada, wote hatutajuana, hatutafahamiana tena. Ndani ya muda mfupi tu tutakuwa tumevurugana vya kutosha, na kuirudisha amani sio kitu kidogo.
Na tunafunzwa na nchi ambazo sasa zina vurugu, na vurugu zilianzia kwenye amani, kwenye siasa, amani kwenye uchumi. Walishindwa kutunza amani. Hata kama kuna shida ndani ya nchi, lakini hizo shida zetu zisitufanye tuvuruge amani. Wenzetu waliovuruga na amani walikuwa na matatizo, walikuwa wana shida, shida zao zikavuruga amani. Leo hapakaliki. Ukienda nchi za jirani tu hapa zinazotuzunguka, tunaona Rwanda, Burundi, DRC, kuna wakimbizi kule. Lakini tukienda mbali zaidi, hata nchi za pembe mwa Afrika, za Libya, kunaona kuna shida kule. Ukienda Somalia kuna shida, wamevuruga amani. Hata baadhi ya nchi ya Iraq wamevuruga. Sisi kikubwa ni waombe wa Tanzania tuitunze amani kwa gharama yoyote ile, na amani iwe ni kitu chetu chote. Na amani haitunzwi na mtu mmoja, haitunzwi na viongozi peke yake. Inatunzwa na wananchi wote. Kwa hiyo tuitunze amani. Mwisho ninaomba Mungu atubariki, atulinde, baraka yake iwe juu ya nchi, mkono wake uwe juu ya nchi yetu, alinde na kushika kazi za mikono yetu, amani yake isiondoke, awe nasi, uso wake uende pamoja nasi, uende na viongozi wetu wakuu wa serikali, uso wa Bwana uwe pamoja nao. Kila tutakachokifanya Mungu akibariki, kila tutakachokifanya kizae matunda na matunda yakae. Na Watanzania, kila atakayelima, kila atakayefanya kazi, chochote kile, Mungu akibariki. Tunawashukuru na ninyi watu wa media, mnafanya kazi nzuri. Mungu awabariki. Akumbuke kazi zenu njema mnazozifanya. Muendelee kuhabarisha nchi na kutufundisha yale ya msingi. Mungu awabariki sana. Haibariki nchi yetu ya Tanzania, haibariki Afrika. Abariki serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Abariki kila kitu ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Amen.